Bwana, leo utapigwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba Sports Club ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Coastal Union Mangush kutoka pale jijini Tanga. Kwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kwa upande wa Simba itakuwa ni mechi yake ya tano kwenye msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku akiwa tayari ashacheza michezo minne, akicheza michezo miwili nyumbani ambapo kwa dhidi ya Tabora United na dhidi ya Fountain Gate, lakini pia wakati huo huo akicheza michezo yake miwili ugenini dhidi ya Azam Football Club pamoja na ule mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Itakuwa mchezo mwingine huo wa tano akiwa nyumbani akiwakaribisha Mangush. Na ukiangalia ni msimamo mpaka muda huu Simba tayari amecheza michezo minne akishinda michezo yote minne na akifunga magoli 10 na yupo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi akiwa na alama 12. Wakati kwa upande wa Coastal Union Mangush, huu utakuwa ni mchezo wao wa saba. Mpaka muda huu tayari ameshacheza michezo sita, wakifanikiwa kupata ushindi kwenye michezo miwili huku wakipoteza michezo minne na wana alama 6 peke yake ambazo tunaweka wenyewe Coast michezo 6, sare 1, ushindi 1, akipoteza michezo minne wakiwa na alama 4, wako nafasi ya 13. Hao ndio Coastal Union Mangush ambao leo hii watakuwa dimbani wakipiga na Simba Sports Club. Na kuelekea mchezo huo hapo jana bwana ilifanyika press conference, na kwa upande wa Simba ambaye wao ndo watakuwa wapo nyumbani, Mwalimu Fadlu yeye alisema maneno yafuatayo nikimnukuu: tunaingia kwenye mechi hii tukihitaji kushinda. Ukiangalia michezo minne iliyopita kuna makosa tuliyafanya, ila katika mechi ya kesho tutakuwa bora na kupata ushindi na kucheza vizuri kwenye maeneo yote kama tunavyohitaji. Huyo ni kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye tangia amechukua timu hiyo kwenye msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara amekuwa na matokeo mazuri, na kiujumla kwenye michezo ya kimashindano amecheza mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans, mechi ya Ngao ya Jamii, lakini michezo mingine iliyosalia yote ameweza kupata ushindi na mingine ameweza kutoa sare. Upande wa nahodha klabu ya Simba Mohamed Hussein, yeye bwana alisema kama ifuatavyo, namnukuu: maandalizi yamekwenda vizuri na wachezaji tumepokea yale yote mazuri waliotupatia benchi la ufundi na tunaingia kwenye mechi ya kesho ili kupata pointi tatu zote. Huyo ni Mohamed Hussein, nahodha wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ikiwa bado inaendelea kwa upande wa Simba ambao atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Leo ni mechi nyingine ambayo mashabiki wa soka wanatamani kuona kiungo mshambuliaji Ladack Chasambi ambaye msimu uliopita yeye alisajiliwa na klabu ya Simba akitokea Mtibwa Sugar, na msimu uliopita aliingia dirisha dogo, na mwishoni mwa msimu hapa alikuwa na kiwango bora sana kipindi ambacho timu ipo chini ya Juma Ramadhani Mgunda, alikuwa anafunga sana magoli akitokea pembeni upande wa kushoto, wakati kulia akicheza Edwin Balua. Kwa hiyo msimu huu ulivyoanza, matarajio ya mashabiki wengi wa Simba ilikuwa ni kuona Chasambi anakuwa mmoja wa wachezaji ambao ni tegemeo kama ilikuwa kwa mwenzie Edwin Balua ambaye kipindi msimu unamalizika walikuwa wote wanagawana zile pembe na wote walikuwa na kiwango bora, lakini imekuwa tofauti tangia msimu huu umeanza. Kwa Ladack amekuwa na muda mchache sana kuweza kupata kucheza, na tangia msimu huu uanze hakuna mechi yote ya mashindano ambayo Ladack Chasambi ameweza kuonekana. Mechi iliyopita Dodoma Jiji, taarifa zilikuwepo kwamba inawezekana kama mechi yake ya kwanza kuweza kuanza, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia watu wakifaa kiwango cha Joshua Mutale ambacho kimekuwa tofauti na vile matarajio wengi yalikuwa. Kwa hiyo walikuwa wanaona Ladack Chasambi imefika muda wake yeye kuweza kuanza. Na kwenye baadhi ya picha ambazo zilipostiwa na kwenye page ya klabu ya Simba siku tatu zilizopita wakiwa wanaendelea na maandalizi ya mchezo huu, ilionyesha picha ya Ladack Chasambi alikuwa yuko peke yake. Kwa hiyo inawezekana mechi hii ikawa mechi yake ya kwanza ya kimashindano akianza, maybe labda akitokea bench, lakini kiu ya mashabiki wa Simba ni kuona Ladack inaanza. Na ukiangalia upande ambao wanacheza ni upande ambao bado umekosa tiba, kwa sababu kipindi msimu unaanza Joshua Mutale ndio mara nyingi ulikuwa unamuona akicheza ile winga ya kulia, lakini bado mpaka muda huu unaona bado jeza kuwa imara, na Joshua Mutale amekuwa drop kwenye kikosi mechi iliyopita kuwepo hata bench. Kwa Simba upande ule bado unaendelea kustruggle. Kuna muda pia kwa mtumia Edwin Balua ambaye hivi sasa anaonekana pia naye kiwango chake kimeshuka, na Kibu Denis ameingia ambaye yeye huwa anatokea upande wa kushoto. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya mabadiliko ambayo kocha wa Simba Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake wakaanzia hapo kufanya marekebisho. Lakini maeneo mengine pia nimeona urejeo wa Mzamiru Yassin ambaye alikuwa alipata majeraha na alikosa michezo yote miwili ya hatua ya pili ya awali dhidi ya Al Tripoli ule wa kule Libya, lakini pia na hapa Dar es Salaam. Lakini kwenye picha ambazo zimeonekana kwenye maandalizi ya Simba ameweza kurejea Mzamiru Yassin. Lakini kama haitoshi pia tumeona urejeo wa Yusuf Kagoma ambaye na yeye pia alikuwa anapitia kipindi cha majeraha hapa katikati, aliumia kwenye mechi ya mkondo wa pili, hatua pili ya awali dhidi ya Tripoli pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamerejea, na baada ya kuumia Mzamiru Yassin mmoja na Yusuf Kagoma ambao mara nyingi wao ndio walikuwa wanapea na Dibla Fernandez pale kwenye pivot, Fabrice Ngoma ndiye alikuwa amechukua hiyo nafasi. Tumeona michezo miwili iliyopita dhidi ya Azam na pia dhidi ya Dodoma Jiji, Fabrice aliweza kuanza na Dibla Fernandez. Kwa hiyo inawezekana leo hii mwalimu akaanza na Fabrice tena, au labda akampa nafasi moja kati ya Yusuf Kagoma au Mzamiru Yassin. Na ikumbuke pia eneo hilo hilo pia Augustine Okejepha pia anaweza akacheza. Lakini ukija kwa upande wa Coastal Union, wao msimu huu umekuwa kidogo ni mbovu kwao. Kama ambavyo niligusia hapo awali, mpaka muda huu michezo sita ambao wameweza kuicheza wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja, wakipoteza michezo minne, wakikota alama 4 peke yake na wapo nafasi ya 13. Tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Coastal ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na wastani mzuri sana kuokota alama kwa kila mechi, lakini pia zilikuwa na wastani mzuri sana kuweza kuruhusu magoli. Mpaka msimu unamalizika Coastal Union ilikuwa imeruhusu magoli almost 19, magoli machache sana ukiwacha Yanga wenyewe kwa nafuata nafasi ya pili pale na mlinda mlango wao Rey Matampi alikuwa goalkeeper ambaye ana crisis nyingi leo ipo yote, lakini msimu huu imekuwa tofauti. Timu imeanza chini sana, na moja kitu ambacho kinawaathiri ni kuwa na nyota wengi ambao ni wapya, lakini pia mtu kama Rami Kilawe ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwenye eneo lao la ulinzi, ambaye alipata kashikashi kidogo kipindi kile. Kuna biashara ambayo inataka ifanyike kwenda Simba, ikaja biashara kwenda nje ikafail, na akachelewa kujiunga na timu. Lakini pia wakamfuza mwalimu David Ouma ambaye msimu uliopita alivyoichukua timu kutoka kwa Mwinyi Zahera, yeye ndio alifanya Coast ikawa ile ambayo iliweza kumaliza msimu. Kwa hao pia ukiangalia wanapitia hiyo struggle, na mpaka hapa ukiangalia kwenye msimamo michezo sita ambayo wameshaicheza tayari wamesharuhusu magoli 7 huku wao wakifunga magoli 4 peke yake, na hapa wana negative 3 kwenye goal difference. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ni timu ambayo uwezo wake kufunga si mkubwa sana, lakini pia wanaruhusu magoli mengi sana. Kwa hiyo unaweza kuona leo hii wanaweza kukutana na Simba, timu ambayo kwenye msimamo wa kufunga magoli wao wako nafasi ya pili ukiwaacha Fountain Gate ambao wamefunga magoli 14, Simba amefunga magoli 12. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu ambayo inafunga magoli mengi ambayo ni Simba inakutana na timu ambayo inaruhusu magoli mengi. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna hatari ambayo leo hii Coastal Union endapo asipokuwa makini inawezekana wakaweza wakaitengeneza. Lakini pia na mwalimu Yusuf Radhar wa Coastal Union yeye amesema kwamba mchezo huu wa leo anajua ni mgumu na anajua kwamba timu yake inapitia wakati mgumu, lakini anaamini wapo kwenye nafasi ya kuweza kubadilisha vitu, turn things around na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inasubiria kwa hamu sana, huku mashabiki wa Simba wao wakitaka kuona namna gani ambavyo timu yao ina progress kutoka mechi moja na kwenda nyingine, lakini pia wakiwa watamani kuona namna gani ambavyo watamaliza mchezo huu wa tano kabla ya kwenda kwenye Kariakoo Derby. Kumbuke baada ya mechi hii ya leo, mechi nyingine ya ligi kuu soka Tanzania bara ya Simba itakuwa dhidi ya Yanga Oktoba 19. Kuanza kuona jinsi gani kuna umuhimu wa Simba kuweza kushinda mchezo huu wa leo ili kutengeneza mazingira sawa kuelekea mechi ya Kariakoo Derby ambayo itakuwa pale Oktoba 19. Kwa mchezo mzuri sana wa kuvutia, tusubiri tuone, na baadaye baada ya mchezo kumalizika pia nitakuja na uchambuzi wa dakika 90. Asante kwa kuendelea kufuatia Baharia TV, tukutane wakati mwingine.